Karibuni sana kwa mara nyingine ofisini kwangu. Naamini kabisa itakuwa ni mara ya mwisho kuzungumza nanyi siku hii ya leo. Leo nazungumza kama mkuu wa mkoa wa Tanga na kama kaimu mkuu wa mkoa wa Songwe. Lakini kwa sababu jambo hili nilianza nalo na nimemaliza nalo vizuri, kwa ni vizuri kwamba mmekuja kupata maoni yangu. Nasema asanteni sana kwa niaba ya serikali. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana mamlaka yetu ya mapato Tanzania TRA kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya ya kuendelea kukusanya mapato, lakini kuendelea kudhibiti vitendo vya rushwa na kupambana na wale wote wakwepaji kodi wavushayo magendo. Lakini pili, ni washukuru sana jeshi la polisi, kwamba jeshi la polisi letu chini ya kamanda RPC Janet Magomu imefanya kazi nzuri sana, kwa sababu wakati tumekuja hapa tunafanya kazi chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia kwamba tutende haki, tudhibiti vitendo vya magendo. Kuna watu ambao walikuwa wanasemekana hawakamatiki, lakini jeshi hili la polisi chini ya afande RPC liliweza kumkamata mtuhumiwa mmoja anaitwa Tito Haule ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa uvushaji wa magendo, lakini alikuwa anatuhumiwa pia kwa vitendo vya kifedhuri, pamoja na kukamatwa na askari wetu na mamlaka TRA, lakini bado kwa ufedhuri akashuka kwenye gari na nyundo yake akalipasua pasua na kuliponda ponda gari la serikali la mamlaka TRA ya mkoa Songwe pale Tunduma. Lakini kwa sababu jeshi letu linafanya kazi kwa weledi, na yule mtu akaondoka akikimbia. Nilitoa maelekezo kwamba huyu mtu nimeambiwa hakamatiki, lazima akamatwe atiwe nguvuni. Na ni kweli alikamatwa ndani ya siku mbili na kufikishwa mahakamani kwenye vyombo vyetu vya sheria, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kutokana na alivyokuwa na mtandao mpana na kukimbia mara kwa mara. Lakini pia niwashukuru na niwapongeze sana watumishi wa mahakama, kwa sababu serikali hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Pamoja ni mtumia vitendo vyake amefanya hadharani, tuliona ni busara mwendesha mashtaka amekabidi amfikishe mahakamani kwa sababu alikuwa anakosa jinai. Tumefarijika kama serikali kusikia na kupata taarifa leo kwamba yule mtuhumiwa alikuwa anatuhumiwa kwa kutorosha magendo na kuponda ponda gari la serikali ametiwa hatiani na Bwana Tito amefungwa miaka 2. Hii liwe fundisho kwa wale wote ambao wanafanya vitendo vya kifedhuri, vitendo vya magendo, lakini wanadhani kwamba serikali itawaangalia tu. Serikali iko macho na vyombo vyote vya kutoa haki na vya kisheria viko macho. Tutaendelea kudhibiti vitendo hivyo kwa nguvu zetu vyote, kwa sababu vitendo hivi vinahujumu uchumi wa taifa letu, vinapunguza mapato ya taifa letu, mwishoni inazoofisha serikali kutoa huduma kwa wananchi wake, kwa sababu miradi yote hii ya maendeleo inahitaji fedha na fedha hizo tunazipata kupitia kodi. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kutii sheria, kufanya biashara kihalali na kujiepusha na vitendo viovu kama hivi vya magendo. Serikali itaendelea kuwa macho na kuendelea kuwakamata wote wale wanaendelea kufanya vitendo hivi. Nirudie tena kuwapongeza sana mamlaka ya kodi TRA kwa kuendelea kudhibiti vitendo hivi, lakini hasa kuendelea kuongeza mapato ya serikali.